Unategemea kitu gani? Kwa hiyo kwa ujumla siku ya leo Simba kwa ujumla tumejipata, au mwingine tunamwachia Mungu tu, ila tumejipata kwa ujumla. Yeah.
Kwa ubora wa kikosi chako, hii ni wake up call kwa timu pinzani ambazo zilikuwa pengine zinaihofia Simba kwenye kipindi cha usajili?
Ndio, wewe ukiangalia leo tumebadilisha wachezaji karibu mara 4. Wametoka hao wameingia hao, lakini unakuta bado timu ina energy. Maana yake nini? Season walioenda ilikuwa ni amana zaidi. Kitu kingine ambacho nimekiona ndani ya Simba ni kwamba kuna wachezaji mmoja mmoja wameonyesha viwango vikubwa mno, tofauti na watu walivyokuwa wanafikiria. Mchezaji mmoja mmoja wameonyesha viwango vikubwa mno.
Kama nani pengine?
Tumemwona mtu kama Nabi Kamara, alafu tumeona Rushan, wameonyesha vitu vya tofauti kabisa.
Nabi Kamara. Na ni moja kati ya beki ambaye alibezwa sana kipindi cha usajili.
Na tumekuja kumuona mtu mwingine, huyu jamaa aliyetoka South Africa na Maema, captain wa Bafana Bafana, ameonyesha kitu kikubwa sana.
Neo Maema.
Acha hivyo, tumemwona huyu mwingine aliyeingia midai huyu
Mligo. Au Morris Abraham.
Morris ya kaonyesha kitu kikubwa sana.
Morris Abraham.
Kwa hiyo Simba mwaka huu ikitafuta first 11 kwa wachezaji ambao wameingia wote kwa ujumla, Simba itakuwa ni moto barani Afrika, sio Tanzania tu, itakuwa ni moto barani Afrika.
Mchungaji, miongoni mwa wachezaji ambao uliwasifia sana ni pamoja na Pacome Zouzoua kutoka timu pinzani ambayo mnakwenda kukutana nao tarehe 16. Kwa namna ambavyo umeitazama Simba yako ya leo, nini pengine unakitabiri siku tarehe 16?
Isho Pacome ni special. Pacome ni mchezaji mwingine. Hiyo tukubaliane. Mimi nazungumzia mpira, sizungumziaje mapenzi. Pacome ni mchezaji mwingine. Tunastahili siku hiyo watu hawa wawili watembee naye.
Wawili, ehe.
Watembee naye Pacome ile asete madhara. Na tahadhari nyingine ambayo nimeiona juu ya Yanga ni kuhusu Dabi.
Ndio. Nabi Kamara.
Kaonyesha kitu kikubwa, kaza namba 6 kanifurahisha sana, kanikumbusha mbali. Anapiga pasi afu anaangalia huku, ile dharau ile.
Ah?
Pasi anapeleka huku anaangalia huku.
Aliipiga hiyo eh?
Kapiga mara mbili anapeleka huku afu anarudisha huku anaangalia watu wanaangalia pembeni.
Umepata mwanga sasa, pengine nini kinaenda kutokea tarehe 16?
Pale tunaangalia sisi, tuanze na mwalimu au tuanze na Soa. Tuko na vipi tukiamua tukikasirika tunaanza na Mukwala moja kwa moja.
Na Mukwala.
Hapo hapa chini kuna kama ulivyomuona alivyocheza Jean Charles AHOUA. Anatambaa uwanja mzima. Leo nimeona kitu cha ajabu, nimemkumbuka mpaka Budo.
Mpaka biashara.
Hapo kanenepa hapo kaeka bridge, kanenepa hapo ka bridge.
Utofauti.
Anatembea anapotaka yeye. Hii Simba nawaambieni, hii Simba hii itatisha barani Afrika.
Uwanja mzima.
Tukipata timu namba 1 tu kwa walioingia toka, Simba itatisha sana barani Afrika.
Sawa sawa.
Na kingine ambacho nimekiona, Tanzania 1 mwingine tushamuona tena.
Yakubu.
Ya Yakubu ni Tanzania 1 kwa mara nyingine kanisevia goli la wazi.
Nilisikia minong'ono juu ya usajili wa Yakubu Suleiman wakisema kwamba pengine atapata wapi nafasi ikiwa pale golikipa namba 1 ni Musa Pinpin Kamara.
Kama mambo yake anayofanya yale ya mzaa akaze. Asipokaza huyu jamaa anarudi kwenye form.
Saa yapi sasa mchungaji?
Kuna mambo saa nyingine mpira anautumbukiza wavuni, wewe hujamuonaga. Huyu kuna vitu vingine anatufelisha, anatufurahisha afu anatufelisha.
Anakuwa hajatulia golini.
Ya atuliage na unamkuta anaenda mpaka kule mtu akiagizia. Kwa hiyo tumempata Tanzania 1 na mimi ningependa mwalimu angemwanzisha huyo ili kipaji chake kisije kikapungua.
Mchungaji, hebu tuma salamu kwa tukio zima la leo, ukiacha performance ya wachezaji lakini pia namna ambavyo mmeweza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa ujumla hii ni Afrika nzima. Nimekutana na waandishi wa habari wa kutoka Ghana, nimekutana na waandishi wa habari kutoka South Africa. Wanashangaa hii vibe ambayo hawajawahi kuiona. Timu moja kujaza watu karibu watu 70,000, hao sio 60,000. 75,000 hivyo wameenda, watu ambao wamejaa humu. Kwa Afrika ni aghalabu, labda Waarabu. Waarabu, ila kwa Afrika hii haikutokea. Kusini mwa jangwa la Sahara timu ambayo imebaki, ambayo ina kivutio na timu ambayo inavutia watu, inajaza viwanja ni Simba Sports peke yake. Ukiangalia Yanga kwanza juzi wanawaambia Ijumaa waje, kutakuwa na juisi, kutakuwa na maji, wanalazimishwa. Hawajaka vizuri wanaambiwa na supu.
Supu
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba wanajimudu wenyewe.
wanajimudu.
Ukiangalia Yanga wana makombe. Yanga wameifunga Simba mfululizo, lakini kuna uwanjani hawaendi.
Ndio. Hawaendi.
Simba sisi tuna miaka karibu 4 hatujawafunga Yanga, ubingwa hatujabeba na uwanjani tunajaa. Maana yake ni nini? Simba ni timu ya mpira. Narudia tena, Simba ni timu ya mpira. Wewe angalia kwenye jezi tu. Kwenye jezi watu wamezigombania. Yanga Afrika zile kulneki, wanaita pulneki. Mpaka sasa hivi watu hawachukui, utaona unapewa bure. Ukitoa damu unapewa na jezi. Ukinywa supu unapewa na pulneki. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake kwamba timu ya mpira imejidhihirisha leo. Timu ya mpira ni Simba Sports Club kwa Tanzania.
Tafsiri yake wana mengi ya kujifunza kutoka kwenu.
Sio hilo tu. Kuna kitu kingine cha kujifunza nimekiona leo.
Kipi?
Kipi ambacho nimekiona? Aina ya uzimaji taa ule na kuwasha zile taa.
Acha bwana.
Yanga nao ataiga Ijumaa.
Imekukosha hiyo.
Ile hatari ile kwa sababu gani? Watu walioko duniani wakiona vile wanastuka hii hali kwa Afrika tumezoa Waarabu. Simba Sports Club inafanya mambo makubwa hivi. Kwa hiyo Yanga nao wataiga Ijumaa nao watazima taa kama leo walivyozima.
Bwana, mimi mchungaji nikushukuru sana.
Simba Day zimetokea, ile ya leo imevunja rekodi.
Kiboko. Bwana, shukrani sana.
Mungu awabariki sana.